Yes, moja story ambayo tukuleta siku ya leo ni story ambayo inamhusu mfalme wa muziki Alikiba. No. Ukimzungumzia Alikiba lazima unamzungumzia ni moja ya msanii ambaye kaipambania bendera ya Bongo Flava mpaka sasa hivi tunaita Bongo Flava zaidi ya miaka 24 yuko kwenye game. No, ukianza kumzungumzia Alikiba ni mtu ambaye toka kipindi kile cha Dushelele, Cinderella, Maumivu Padei mpaka tunamzungumzia sasa hivi kwamba Alikiba ni mtu ambaye ukisema Bongo ni moja ya msanii ambaye A-list lazima umtaje. East Africa lazima umtaje, na ukitaja Africa pia Alikiba lazima umtaje kutokana na ile heshima ambayo kashaitengeneza. Nataka nikupe story kidogo cha Alikiba, kwa nini anaitwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Na kukumbusha Alikiba toka ameanza muziki wake ni mtu ambaye amekuwa na muziki tofauti na baadhi ya wasanii wengine. You know, Alikiba ni mpole, no? Ameutengeneza muziki wake ambao sio wa kutendi sana, hajataka kwenda na kiki. Japo Alikiba ni mtu ambaye amekuwa, japo wapo watu wamekuwa wakimshindanisha na baadhi ya msanii mwenzake Diamond Platnumz kwamba ndo the top, no. Ukiangalia watu wawili tofauti ni watu ambao wameingia kwenye game wamepishana kidogo, ila wamefanya muziki wa Bongo Flava na anayeko juu anaonekana, lakini yupo mmoja ambaye amekuwa akiitwa ni mfalme wa Bongo Flava. Hii kuitwa jina la mfalme wa Bongo Flava sio kitu kidogo, no. Ni kwamba kitu ulichokifanya kimekuwa appreciate na kimekuwa kwamba ni mfano wa kuiga, yani kimekuwa kama ni kiongozi cha jamii. Ndio maana mpaka mtu anavishwa taji la kuitwa mfalme wa Bongo Flava. Na kukumbusha Alikiba ni mtu ambaye anaweza akasema kwamba anakaa mwaka mmoja, miaka miwili bila kuachia ngoma, na baadhi ya mashabiki zake wakazidi kumsubiria vile vile, kumsupport vile vile, na akiachia ngoma anaendelea vile vile. Hii ndio maana anajiita unstoppable. Ashai kuachia ngoma akakaa mwaka mmoja bila kuachia, akaachia ngoma akaachia mwaka bila kukaa, akaachia Cheketua akapotea, ashai kuachia Gamedioka akapotea, akaachia ilikuwa ni ngoma gani ile ambayo ilienda sana viral, Cinderella, you know. Anaachia ngoma na mwana ondoka, Seduce Me akatulia, Kadogo, you know. Hizo ni ngoma ambazo zimevunja rekodi, ila ni mtu ambaye alikuwa anachia ngoma kwa kujisikiliza. Mpaka sasa hivi tunazungumza Alikiba ni msanii ambaye ana album, ana EP na mafanikio yake ya muziki tunaweza kuona mpaka sasa hivi anamiliki media ambayo inaitwa Crown FM and Crown TV. Alikiba, Kuzungumzia Alikiba, King of the Bongo Flava, what mean? Muziki wake umekuwa ukipigwa kuanzia Tanzania, East, South na Asia mpaka South Africa. Na moja ya tuzo ambazo amekuwa akipewa sana Alikiba ni zile tuzo za heshima. Tumeweza kuona zaidi ya tuzo tatu mfululizo Alikiba anachukua za heshima mbele ya wasanii tofauti tofauti hapa Afrika, ikiwemo Diamond na wasanii wengine tofauti. Tuzo aliyochukua mwaka jana mwishoni pale Superdome, tuzo za Tanzania aliweza kupewa tuzo yake ya heshima Bongo Flava na wimbo wake ule Mahaba. No. Tumeweza kuona Nigeria kuna tuzo zilitajwa juzi, Alikiba ameweza kuchukua tuzo ya msanii wa Bongo Flava. No. Jana kuna tuzo ambazo zilikuwa zinagawanyika, ni tuzo za kwanza, msanii wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kuiwania tuzo, na pia akaweza kuibeba tuzo ni ya heshima ya Bongo Flava. Hizi ni tuzo ambazo amekuwa akizinyakua mbele ya wasanii tofauti tofauti. Mbele yake yupo Diamond Platnumz Tanzania. Hata akiona yeye tunamuona anachukua tuzo kama ile, lakini ukiona msanii anakuja nayo kama vile basi kwamba anafanya kitu ambacho kinakuwa pia appreciated na watu wengine. Kwa nini Alikiba amekuwa tuzo za nje amekuwa akipewa sana tuzo ya heshima ya Bongo Flava? Ni ule muziki anaofanya, japo wasanii wamekuwa wakisema kwamba muziki wake ni wa kawaida sana, no. Hawaoni kama ni ule wa kwenda kimataifa, ila huo muziki anaofanya yeye umekuwa ni muziki ambao unazidi kumpa heshima. Alikiba sio mtu wa kuimba sana mapiano. Amekuwa busy sana na ile chimbuko letu la muziki wa Bongo Flava. Na unazungumzia muziki wa Bongo Flava, unazungumzia muziki ambao unatumia miondoko yetu ya Tanzania, sio ya kuiga sana. Na Alikiba ukihesabu mapiano alizopiga ni chache sana, no. Tofauti na wasanii wengine. Na hizo hizo ngoma alizozipiga za Bongo Flava hizo ambazo za mapiano zimeweza kwenda viral viral viral. So usishangae kuona anapewa tuzo ya msanii wa Bongo Flava mfalme. Ni kile kitu anachokifanya, kuachana na muziki ya ugaibuni ya kuiga ya mapiano nini na nini. Muziki wetu sisi kama sisi anaufanyia nini na kifanya unaenda ndio. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakienda sana viral, wale wameenda viral kupitia muziki ya watu wengine, no. Unakuta msanii kaimba mapiano ambayo kadiri na watu wa South Africa na watu wengine na Nigeria.
Mapiano sio mziki wetu. Hata ukienda kugombania tuzo unaweza ukapewa mziki wa Bongo Flava afu ukapewa kupitia nyimbo ya mapiano. Tunakosea. Mtu mpe tuzo ya mapiano kutokana na mapiano yake, mtu mpe mziki wa Bongo Flava kupitia mziki wa Bongo Flava. Na hiki kitu ndicho ambacho anazidi kuwashinda Alikiba kwa wasanii wa Bongo Flava. Sio Harmonize, sio Rayvanny, sio nani, sio Diamond, no, na sio wasanii wengine wa East Africa, kwamba anaproduce kitu ambacho ni kile kinachohitajika na kwa wakati sahihi. Japo beef la Alikiba na Diamond walikuwa kusema kwamba tunaona beef, ila tumezidi kuona kwamba sio watu wana beef, ni watu ambao wanafanya biashara, wanaelewana, ila kitu tunachokiona kinaendelea ni business. Lazima maisha yakiendelea, lazima pawe competition kidogo ili kuchangamsha game. Ila wala I know Diamond anamheshimu Alikiba ni kama kaka yake kwenye muziki wa Bongo Flava, na pia Alikiba anamheshimu Diamond ni kama mdogo wake kwenye muziki wa Bongo Flava. Ila watu wawili ni watu ambao wamekuwa wakipeperusha bendera ya Tanzania kiufasaha. Na kukumbusha Alikiba ashafanya mambo mengi sana hapo nyuma, ashapiga show sehemu ambazo tegemei, Canada, Uingereza, Marekani, kashatimba kote. Kwa bendera ya Tanzania imeanza kutembea kitambo sana, sio kwamba usimuone sasa Alikiba haendi sana kwenye mashow ya mambero kaisi kwamba he don't know, no, ashafanya vingi. Ukitaka kujua kwamba Alikiba anajua, basi ingia kwenye akaunti yake, jaribu kufuatia Alikiba. Mmoja cha wake ambaye amekuwa akimkubali sana ni Mwijaku. Mwijaku akisema kuhusu Alikiba, anakuambia Alikiba ni mfalme. Kuanzia zile ngoma zake anazoimba, unasikiza mziki wa mahaba, una enjoy mziki, unaenda mwanzo mpaka mwisho, no. Unasikiliza nyimbo ambazo amezifanya, una enjoy kwamba this, yes, this is king. Wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye uko unatusikiliza kupitia World TV, unaikubali ngoma gani ya Alikiba ambayo aliachia na ukisikiliza waga una feel kiboko yangu milele mboga saba? Dondosha comment hapo na fly uniambie unatokea upande gani. Na yeah, Alikiba hizi tuzo ambazo amekuwa akizichukua za mfalme wa Bongo Flava mbele ya wasanii tofauti tofauti na huko nje Tanzania, unaona kwamba zinafundisha nini baadhi ya wasanii ambao wako wanafanya muziki wa Bongo Flava naye zaidi ya miaka 24 na wanashindwa nini kubeba hizo tuzo? Endelea kutufuatilia kupitia World TV. Mimi ni Tonyo kutoka hapa hapa. Nimekuletea story kwa sababu naamini wewe mshabiki ambaye umekuwa ukitufuatilia, Alikiba ni moja ya mtu ambaye ni icon wa Bongo. No. Nikizungumzia icon wa Bongo, ana tuzo kaichukua, ana tuzo zaidi ya mbili kazichukua nchini Nigeria ambazo zinatuwakilisha sisi Tanzania, na nukta ndo msanii pekee ambaye ameweza kushinda hizo tuzo. Kwa nini sikuletee story? Na kwa nini wewe msikilizaji usifuatilie story ukajua kipi kinaendelea kama umekuwa ukifuatilia na kusupport muziki wetu wa Tanzania? No. Mimi naitwa Nyuki kutoka hapa hapa World TV. Thank you for watching and listening. Love you guys.